Karibuni sana katika mkutano huu mfupi. Tuliopo mbele yenu ni mawakili wa kujitegemea. Naitwa Juma Nasoro na kulia kwangu anaitwa wakili Aloisi Komba, na pale ni wakili Dennis Tumaini, na kushoto kwangu hapa wakili Jeremia Mtobesya. Lakini pia yuko mwenzetu ambaye hajafika hapa, wakili Deusdedit Luteja. Sisi mawakili watano kwa pamoja tuliona baada ya kufuatilia mchakato wa uchaguzi wa TFF, tuliona kuna kasoro nyingi na kuna mambo mengi ambayo tusipoyashughulikia mapema tunaweza kupata uchaguzi usiokuwa sahihi, lakini vile vile tutapata viongozi ambao wametokana na taratibu ambazo sio sahihi vile vile. Sasa tuliamua kuchukua barua, kuandika barua ya kuipeleka BMT. Sisi kama mawakili watano, barua tuliipeleka tarehe 2 Julai ya mwaka huu 2025. Katika barua yetu tumeeleza mambo mengi mle ndani, lakini kikubwa tulichoitaka BMT ifanye, iingilie kati na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kama ambavyo imepaswa kuwa. Kama mnavyofahamu, BMT ndiyo chombo cha kisheria kilichopewa na mamlaka na sheria ya Bunge kuwa msimamizi au controller au regulator wa masuala yote ya michezo, sio tu mpira wa miguu, lakini masuala yote ya michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa BMT kama chombo cha kisheria ambacho kimekasimiwa na sheria kusimamia michezo, hakiwezi kukaa pembeni kikitazama tu kanuni na sheria zikibagazwa bila yeye kama msimamizi au regulator kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo tuliandika barua ile ambayo mmeiona wengi kwenye mitandao, tukiitaka BMT ijitokeze na ichukue hatua. Katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu wa TFF, malalamiko makubwa yamejitokeza baada ya mgombea mmojawapo kujitwalia kwa hila endorsement. Kama mnavyofahamu, kanuni za uchaguzi zinataka mgombea wa urais wa TFF ni lazima apate endorsement zisizopungua 5. Na kwa mujibu wa katiba ya TFF, wanaopaswa kutoa endorsement ni vyama wanachama wa TFF. Sasa vyama wanachama wa TFF ni 47. Sasa huyo mgombea mmoja amechukua endorsement 46 isipokuwa moja, na ambayo kwa sasa imebainika endorsement hiyo ambayo haikuchukuliwa ni endorsement kutoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa sisi tunaona hii ilikuwa ni hila na ilifanywa hivyo kwa makusudi ili kuzuia mchakato huu usiende katika utaratibu wa kidemokrasia wa kila mtu ambaye ana sifa kuweza kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Sasa kinachoongoza uchaguzi huo ni katiba ya TFF pamoja na kanuni za uchaguzi. Katiba ya TFF inatoa nafasi kwa mwanachama wa TFF kutoa endorsement, na katiba ile inasema endorsement inayotolewa na mwanachama huyo kwa mgombea inapaswa kuwa mgombea mmoja tu. Taasisi au mwanachama wa TFF hapaswi kutoa endorsement kwa mgombea zaidi ya mmoja. Lakini kwa kuwa hiyo katiba imetoa nafasi hiyo, mgombea mmojawapo ametumia nafasi hiyo kuchukua endorsement ya 46 ili wengine wasiweze kupata endorsement, kwa sababu wanachama wa TF watakuwa wamezuiwa kikanuni kuweza kutoa endorsement kwa wanachama wengine baada ya kumpa endorsement mgombea mmoja. Na hilo lilifanyika kabla ya tangazo la uchaguzi.
Maana yake ni kwamba huyu mtu alipata endorsement au alianza mchakato wa uchaguzi prematurely, kabla uchaguzi haujatangazwa rasmi. Hilo nalo ni kosa. Lakini ukiacha hilo, pia kuna tatizo la mtu mmoja kuamua kujimilikisha TFF. Tunatumia neno kujimilikisha kwa sababu tunayo sera ya michezo, sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995. Kuondoa tatizo la watu kujimilikisha vyama vya michezo, sera ile imeweka ukomo wa mtu kuongoza na wametajwa watu mle, mojawapo ni viongozi wakuu ambayo kwa TFF ni rais. Kwa mujibu wa sera haipaswi kuongozwa zaidi ya vipindi vitatu vya miaka mitatu mitatu, isipokuwa TOC. TOC wenyewe kwa mujibu wa sera ndio wameruhusiwa kuwa na vipindi vya visivyozidi viwili, lakini kwa miaka minne minne. Sasa kwa TFF kuruhusu mgombea kiongozi wa TFF kugombea mara ya tatu, maana yake ni kwamba anakwenda beyond kipindi ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sera. Sasa inaweza kuwa hoja kwamba pengine sera sio sheria, lakini sisi tuseme sheria zinaundwa ili kuitekeleza sera. Sera haiwezi kusimama peke yake bila ya sheria, na msimamizi wa sera ya michezo pamoja na vyombo vingine ni BMT. BMT inapaswa kusimamia sera, na kwa bahati nzuri BMT kama regulator ndiyo anayesajili katiba za vyama vya michezo. Sasa BMT ilisajili katiba ya TFF ili hali katiba ile inakwenda kinyume cha sera. Sasa ni wakati muafaka kwa BMT kujitokeza na kuchukua hatua kama taasisi regulator kuona kwamba hili linarekebishwa. Lakini ukiacha hilo, kanuni za uchaguzi za TFF ambazo zinaongoza uchaguzi huu wa sasa zilitungwa mwaka 2021. Kanuni hizo mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi hazijapata approval au uthibitisho wa BMT. BMT kama nilivyosema ikuwa ni taasisi regulator, haiwezi kukaa pembeni ikaacha uchaguzi wa chombo muhimu kama TFF uongozwe na kanuni ambazo yeye BMT hajaziapprove. Hilo ni tatizo. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaendeshwa bila ya uwepo wa kanuni, na umuhimu wa BMT kujitokeza na kueleza umma kwamba kanuni zile haijazithibitisha zinazoongoza uchaguzi wa mwaka huu itasaidia kufahamisha umma tatizo lililopo, kwa sababu mpira wa Tanzania sio mpira wa watu wachache, ni mpira wa watu, na mpira ni kazi ya watu, shughuli ya biashara ya watu, na ni shughuli ambayo iko na maslahi ya umma mkubwa wa Watanzania. Katika minajili hiyo, haiwezekani kuwepo na kanuni inayoongoza uchaguzi wa kuweka viongozi wa kusimamia huo mpira, kanuni hizo ziwe out of control na BMT. Hiyo haiwezekani.
Iko mifano michache tunaweza kuionyesha. BMT iliwahi kukataa kusajili katiba, kanuni, katiba ya vyama vya soka
Katiba. DRFA, UFA,
DRFA, na ikatoa maelekezo ya marekebisho yafanyike kwa sababu katiba ya DRFA ilikuwa inakwenda kinyume na sera na mwongozo, kwa sababu iliweka ukomo. Hiyo katiba ya DRFA ilikuwa ina ukomo nje ya ukomo unaotambulika na sera ya nchi, na sio DRFA pamoja na chama cha mpira cha Ubungo, wilaya ya Ubungo, na wenyewe vile vile walikataliwa kusajiliwa kwa sababu hiyo hiyo.
Ubungo.
Sasa kwa nini kuwe na double standard kwenye jambo moja? Tunataka BMT ijitokeze hadharani na ichukue hatua. Hiyo ndio takwa tuliloliwasilisha BMT, na tunataka umma ufahamu hivyo. Kuna hisia au maneno kwamba BMT ikiingia na kusimamia sheria itakuwa inakwenda kinyume na maagizo ya FIFA. Mnadanganywa. FIFA hakuna sehemu iliposema kwamba vyombo vya serikali visisimamie sheria zake zinazohusu michezo wa mpira wa miguu katika nchi husika. FIFA haiwezi ikaendesha mpira kama hakutokuwa na serikali inayosimamia sheria za nchi. Sheria za nchi zinabaki pale pale, na mambo ambayo yamekatazwa na FIFA hayahusiani na vyama ambavyo ni regulatory authorities kusimamia sheria. Sisi tunaitaka BMT isimamie sheria. Imeundwa na sheria ya Bunge. Wenzangu, hivi tunavyozungumza mchakato wa uchaguzi unaendelea. Kama BMT haikuingilia kusimamia sheria sasa, maana yake mchakato huo utaendelea na itakuwa ni jambo sio zuri. Tutapata uongozi ambao uko kinyume na sheria. Sasa kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya kisheria, BMT ifanye wajibu wake sasa, isisubiri mambo yaharibike, ichukue hatua. Barua tumeipeleka tarehe 2 Julai na leo ni tarehe 3 na mchakato unaendelea. Hakuna sababu ya BMT kukaa kimya bila kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Asante.
Kevin ameuliza kwamba tumepeleka barua lakini kuna mchakato unaendelea na wasipojibu tutafanyaje? Nasoro ameelezea na hata kwenye barua yetu tulielezea. Tumeamua kuanza na hatua ya kuifikia BMT kwa sababu wao ni regulators. BMT ndio anayesimamia masuala ya michezo. Ukisoma sera, ukisoma sheria iliyoanzisha BMT yenyewe, kanuni zake. Sasa kwa sababu wao wana mamlaka ya kusimamia na kuregulate, wao wanaweza tunategemea watazishughulikia hizo hoja au hayo malalamiko haraka iwezekanavyo. Ikishindikana hapo, tutakaa tutafikiria, lakini hatua ya kwanza kabisa tutakayoifanya ni kwenda mahakamani, kwa sababu mahakama pia zipo na itakuwa sio mara ya kwanza haya mambo kufika mahakamani. Tumeanza hivi kwanza ili kuitaka BMT ifanye kazi ambayo inapaswa kufanya sheria.
Na kwa kuongeza tu hapa kwenye barua yetu Kuna viambatanisho viwili muhimu sana. Kimoja tumeonyesha wagombea, lakini cha muhimu zaidi ni ile kalenda ya matukio ya uchaguzi wa shirika la mpira, tukionyesha mchakato unaoendelea na ambao tunaomba ubi suspended, na then tukaambatanisha hii kalenda ya ambayo BMT naamini watakuwa naangalia kinachoendelea na ambacho kinapaswa kusitishwa, na kwa maelekezo au maombi ambayo tumewaelekeza kwamba ni muhimu kwa maslahi mapana kama alivyosema wakili mwandamizi Nasoro. Kwa hiyo hilo nalo lazima waliangalie, lakini kuna kitu hapa amesisitiza wakili Nasoro, wao ndio wasimamiaji wa kuhakikisha sheria na taratibu zinaenda ipasavyo. Kwa hiyo kwa msingi huo sisi tumepeleka barua yetu kiungwana sana, hatujawapatia muda, lakini muda wanatakiwa waangalie hii kalenda. Tunaamini kwamba swala hili wataliamua hata kabla ya kufikia mwisho, kwa sababu leo tunavyozungumza, baada ya usaili wa jana, sasa yataingia masuala ya kamati za maadili na zingine, lakini tunaamini wataliamua mapema, na sisi vile vile tupo tayari na tutafurahi tukiitwa BMT, na hata upande wa pili nao ukiitwa, lakini sisi tupo tayari kuwasilisha haya ambayo tunaeleza mbele ya BMT, na tukafanya majadiliano tukaangalia, kwa sababu kama BMT kwa mfano iliposajili katiba ya TFF 2020 haikuangalia kifungu ambacho sisi tumekijadili sana cha 30, pengine tutaweza kuangalia, kujadiliana na kuangalia na sera na kanuni, kwa sababu kanuni ile ambayo mpaka imesema haiwezi kuguswa na chombo cha serikali au organ yote sio sawa, haiwezekani. Katiba uisajili kule, alafu kanuni wewe uendelee mwenyewe unavyofanya na kuweka masuala kama ya uthibitishaji, endorsement na nini. Kwa hiyo nilikuwa naongezea hapo.
Nimekumbusha swali la pili ambayo nasema kwamba TFF wao wanasema hilo swala la ukomo wa muda linatokana na mabadiliko ya katiba yao, lakini ametangulia kusema Nasoro hapa kwamba sera watu wanaweza wakasema sera haiwezi ikawa enforceable kwa sababu inatakiwa kwanza iwe ni sheria, lakini tunachotakiwa kutambua ni kwamba sera ni kama mwongozo wa namna ambavyo kikundi fulani cha watu au jumuiya fulani, hasa sisi wa Tanzania, sera yetu tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuenende kwa mfumo fulani. Ndio maana kwenye sera yetu tumesema, alivyotangulia kusema Nasoro kwamba isitokee ile dhana ya kuhodhi shirikisho, chama, klabu au organ yoyote ile ambayo inahusu masuala ya michezo. Sasa kwenye sera inasema, ametangulia kusema Nasoro hapa, kuna ukomo uliowekwa kwenye sera na ukomo ule unatakiwa ufatwe, na kama alivyosema Nasoro, na kuna uthibitisho kwamba wapo watu ambao walileta kusajili katiba zao ambazo zinakiuka huo utaratibu wa ukomo uliowekwa kwenye sera, BMT wakakataa. Sasa kwa namna hiyo hiyo ndio tulikuwa tunaiomba BMT iangalie pia katiba ya TFF, kwa sababu alitumia Nasoro neno ambalo nadhani ndio linaakisi kitakachodhaniwa ni double standard. Kwa nini wengine wazuiwe alafu hawa wakataliwe? Na of course wanaweza wakasema kwamba sera inasema ukomo ni wa awamu tatu, lakini hizo awamu tatu na zenyewe zimewekewa ukomo ni wa miaka mitatu mitatu. Kwa hiyo 3 mara 3 ni 9, 4 mara 3 ni 12. Kwa hiyo logically inakataa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata ukitumia common sense ya kawaida vinakataa na inaonekana kabisa kwamba vinaenda kinyume na sera. Sasa hizo hizo sera ambazo BMT ili enforce kwa watu wengine, iangalie pia namna ya kuenforce kwenye TFF. Na sera sio sheria ndio, lakini ni mwongozo wa namna ambavyo tumekubaliana kuenenda kama taifa. Kwa hiyo bado ina nguvu zake.
Nadhani mwaka jana 2024 kati ya mwezi wa 8 ambao ni mwezi August na mwezi wa 11, Baraza la Michezo la Taifa la Tanzania BMT walikataa kusajili katiba za shirikisho la mpira la mkoa wa Dar es Salaam pamoja na shirikisho la wilaya ya Ubungo ambazo hizo katiba zilikuwa zimeandikwa kwa kuasili ama niseme kwa kuadapt kile kifungu cha katiba ya TFF. Kwa hiyo wao wakawapa maelekezo kwamba kifungu kile kinakiuka aya ama tamko la 523 la sera ya michezo ya taifa ya mwaka 1995. Hivyo hicho kifungu kisitumike kwenye uchaguzi. Kwa na sisi rai yetu ni kwamba tunataka BMT kwa kutumia spirit ile ile ambao waliowarudisha nayo chama cha mkoa wa Dar es Salaam, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam pamoja na chama cha soka wilaya ya Ubungo. Spirit ile ile kwamba kile kifungu hakipaswi kutumika kwa sababu kina mamlaka ama kinakiuka misingi ya kanuni ama sera ya taifa ya michezo ya mwaka 1995.
Kumwakilisha nani? Sisi tumetoka tu kama wanataaluma na tunachotaka ni utawala wa sheria, kwa sababu kama jamii tunapokubaliana kuenenda kwa mfumo fulani, ni vyema basi wote tukafuata hivyo, sababu inapotokea mmekubaliana uchaguzi utafuata hatua moja mbili tatu, alafu zile hatua zinakiukwa, kwa tafsiri yoyote ya kawaida huo sio utawala wa sheria. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunataka sheria ifuatwe na BMT isimame kwenye sehemu yake kama msimamizi na mlezi, iweze kuchukua hatua. Na of course wengi mnatufahamu hapa, sisi tumekuwa ni champions wa watetezi wa usimamizi wa sheria.
Usimamizi wa sheria.
Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukawa tumekuwa moved na yani tumeongozwa na feelings, labda hisia za wagombea fulani. Hapana, kwa sababu hakuna, ukiacha mwenzetu wa Komba, sisi wengine wote hatujatokea hadharani tukisema kwamba tuna support mtu yoyote yule wala tunamsaidia mtu yoyote yule kwenye hizi hatua za uchaguzi. Kwa hiyo sisi tumekuja tu, tumejitokeza kwa ajili ya kutaka sheria ifuatwe. Swala la kwenda mahakamani kufungiwa na FIFA, tumesoma zile kanuni, rather ina kwa lugha ambayo imeandikwa kwenye hiyo nyaraka inaitwa statute, the FIFA statute. Ukisoma ile FIFA statute inakataza kitu kinaitwa political interference, na kwa tafsiri yetu nyepesi, sababu tumeangalia pia, bahati mbaya kule kwenye hiyo nyaraka hakuna tafsiri ya political interference, lakini political interference tunavyo kwa lugha nyepesi ni kuzuia, rather ni kuingilia ambako kunakuwa kumetokana na masuala ya kisiasa. Sasa FIFA ni muhimili ni chombo ambacho kiko huko juu, lakini kila nchi ina utawala wake. Kwa Kiingereza kwa lugha tunaita sovereignty. Sovereignty inamaanisha ni nchi inajitegemea ambayo ina mahakama, ina sheria, ina bunge, ina kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama ukitaka kwenda mahakamani kuomba utekelezwaji wa sheria za kwako za ndani, FIFA itasema huo ni mwingiliano wa kisiasa. Sioni mimi mahusiano ya kisiasa hapa, sababu au tunapotaka BMT ifanye kazi yake, BMT ni regulator. Hakuna unless labda useme kwa sababu imetokana na sheria iliyotungwa na wabunge ambao ni wanasiasa, otherwise kutakuwa hakuna connection yoyote ya usiasa na BMT. Kile ni chombo kilichoanzishwa kwa sheria ya bunge Na ni regulator, anafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria iliyomweka pale na kanuni. Tukisema tunaenda mahakamani, mahakama zimewekwa kikatiba, ni chombo cha mwisho nchini hapa cha kuangalia haki. Kwa hiyo sioni political interference ya namna yoyote ile, unless labda kuna sheria nyingine ambayo sisi hatujaiona ya FIFA, lakini hiyo statute tumeisoma, tunaona hayo ndio maelezo ambayo yamewekwa hapo. Kwa hiyo swala la kwenda mahakamani kuenforce haki, sioni kama kuna political interference. Mtu akisema hivyo inakuwa ni upotoshaji.
Na kwa kuongezea hapo, labda ndio tunasema tupeane elimu. Kimsingi sisi kama nchi ya Tanzania, sheria mama yetu sisi ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisha zinafuata sheria za nchi zilizotungwa na Bunge, kanuni zinazokuwa zimetungwa labda na wizara ama taasisi mahususi, alafu zinafuata hizi za katiba za vyama pamoja na kanuni zake. Sasa ikitokea chochote kati ya hivi nilivyovitaja vinakinzana na katiba yetu, regardless ya wapi kinakotokea, mtu anaweza kuingilia kati hapo na kusema hiki sicho, ni mahakama. Mathalan tunazungumza leo hii kuhusiana na katiba ya TFF na kanuni zake kukiuka ama kukinzana na sera ya michezo, ambayo sera ya michezo iko chini ya sheria taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kikanuni tunatakiwa tuende kwanza BMT. BMT wakishindwa kutoa majibu ya hiyo, mtu anatakiwa kutoa tafsiri ya mwisho ni mahakama. Na tuambiane tu kwamba sheria au kanuni ya taasisi yoyote ambayo inaondoa uhalali wa mahakama huwa ndo muamuzi wa mwisho wa mashauri lolote la utoaji haki nchini Tanzania. Hiyo sheria iko kinyume na katiba. Na wakati wote, yani kama ipo nyewe tuambieni asubuhi tu, kesho tunaenda mahakamani kuiomba mahakama kuu itangaze kwamba sheria inakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mahakama ndio chombo pekee cha mwisho, lakini hupaswi kwenda mahakamani kama hujapita ngazi za chini ambazo ndo zinakupa haki. Na sisi ngazi yetu ya kwanza kutupatia haki kwenye hili swala ni Baraza la Michezo la Taifa.
Nasoro alisema ataongelea swala la endorsement, lakini nimekumbuka kitu kimoja kwenye barua yetu tumeelezea pia kwamba ili swala la endorsement kutokuwekewa ukomo, ceiling, kwa sababu nadhani mwanya uliotumika ni kwamba sheria inasema zisizopungua 5, kwa Kiingereza inakuwa ni at least. At least ina maana that is the minimum, lakini haina maximum. Sasa kwenye barua yetu tumesema hilo pia lina kinzana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakuwa inamnyima mtu haki ya kushiriki kwenye shughuli ambazo yeye anaona zina maslahi kwenye maisha yake, kwa sababu katiba yetu inaruhusu hiyo. Sasa tulisema kwenye barua yetu tumesema pia hilo ni tatizo. Unaposema kwamba endorsements kwa general zinatakiwa zipatikane
47.
47, lakini umemwambia mtu apate angalau 5, ina maana anaweza akapata zote 47 sababu sheria haijamkataza. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inazuia. Kwa hiyo kwenye swala la endorsements, ukiacha tu kwamba zimeshachukuliwa, tayari kuna huo mwanya, na mtu anaweza akasema sasa shida sio sheria au kanuni au hiyo statute ya I mean, constitution ya TFF na kanuni zake, shida ni utekelezaji. Lakini yapo maamuzi ya mahakama ya rufani yanayosema hata mtu akienda kulalamikia utekelezaji, mahakama inaweza ikasema huo utekelezaji unaotokana na kile kifungu, kile kifungu kinatamkwa kuwa ni batili kwa sababu kinazuia utekelezaji ambao unakiuka sheria. Tumeshaondoka kwenye ile dhana ya kwamba unapoenda kulalamika mahakamani, lalamika kwamba kifungu hiki chenyewe kilivyo kinavunja katiba. Lakini sasa hivi tumeondoka huko. Hata utekelezaji wa kifungu ambacho kinaonekana hakina shida, lakini kitekelezwa kitaleta tatizo, na yenyewe pia inaweza ikaonekana ni shida. Kwa hiyo swala la endorsements lina shida pia kwenye hiyo. Sasa twende kwenye uhalisia ambao Nasoro alisema atauongelea.
Limeulizwa swali hapa kwamba vipi endapo kama ingekuwa huyu mgombea mmoja hakuchukua endorsement zote, Let's say amechukua labda endorsement 5 au 10 na wengine wakapata hizo endorsement. Je, haya malalamiko yangekuwepo? Ndio swali lilikuwa. Yes, malalamiko yangekuwepo. Kwa sababu bado sheria, katiba ya TFF haiko sawa sawa. Haiko sawa sawa kwa maana imetoa mwanya wa kikundi cha watu au mtu kujimilikisha TFF. Na hiyo ni against the spirit ya sera yetu ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95. Kwa hiyo hata kama ingekuwepo hakuna tatizo la endorsement, bado malalamiko yangekuwa yapo kwa maana ya ubovu wa katiba ya TFF ambayo imetufikisha hapa.
Naomba kuongezea hapo, na hii nitazungumza kwa minajili ya mfano. Watu ambao wanatakiwa, I mean wanachama wanatakiwa kumwindozi mpiga kura ni 47, si ndio? Tufikirie kwenye mazingira ambayo wanachama 40 wamechukua fomu za kugombea urais wa TFF. Kuna ambaye atafikia threshold. Lakini kumbukeni kugombea ni haki ya kila mmoja. Sasa haki hiyo imetolewa kwa mujibu wa katiba, alafu kunawekwa kifungu cha kuichukua kwa upande mwingine. Sasa ndo natoa mfano kwa mfano, sasa unakuta watu 40 wamejitokeza. Tutakuwa na uchaguzi tena hapo. Kwa hiyo sasa jibu ndo linakuja kwamba hata kama hiki kilichotokea sasa hivi ambacho ndo kikubwa kinapelekea ili vuguvugu mnaloliona, bado katika misingi ya kusoma mantiki ya kile kifungu ama utekelezaji wa hicho kifungu, bado unaona kwamba utekelezaji wenyewe ni changamoto, kwa sababu unawazuia baadhi ya watu fulani fulani kushiriki, kwa sababu ni ama ucompromise kutokushiriki uchaguzi au uache kushiriki uchaguzi, I mean uache moja kwa moja kushiriki uchaguzi. Yani kwa maana kwamba unakulazimisha wewe nenda kamuunge mkono mtu fulani, lakini what if mimi yani itakuwaje kama mimi nina uwezo wa kuongoza na napenda kuongoza, ninafikaje kwenye sanduku la kura? Hii sheria haikufikishi kwenye sanduku la kura pale mtu mmoja anapoamua kuitumia vibaya kwa hila, au kama mazingira ya upande wa pili washirika wote wa chama kile wengi kadri inavyowezekana wataamua kushiriki kwenye uchaguzi. Katika hili kwa mfano, usaili unafanyika baada ya watu kuchukua fomu, si ndio? Na kama usaili unafanyika baada ya watu kuchukua fomu, maana yake ni kwamba sisi tukichukua watu 40 tentative tutapeleka ili tukafanyia usaili baada ya kuziwasilisha zile fomu. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayepitisha, na wakiwa wanatokea hivyo kila siku, chama kitakosa uongozi mwisho wa siku, kwa sababu kila utakapotangaza uchaguzi mpya, so wanaenda kuchukua wale wale 40, tutafika? Kwa hiyo kuna changamoto hiyo hapo. Ndio maana tunataka kusema kwamba hata kama isingekuwa hiki kilichofanyika sasa hivi kimefanyika, bado katika minajili ya kuitafsiri ile sheria haitekelezeki.
Si kama umeelewa alichokisema wakili, ni kwamba yani, chukulia kwa mfano sheria inasema, kanuni zinasema mwanachama wa TFF mmoja haruhusiwi kuendozi mtu zaidi ya mmoja, si ndio? Na hao wanachama wako 47 na endorsement hazitakiwi kupungua 5. Ina maana hizo hao watu 47 au hizo taasisi 47 ukigawanya kwa 5, yani endorsement yani zile endorsement zikiwa 5 kwa kila mtu mmoja, maana wagombea hawatozidi 9.
Sasa
Yes, hawatozidi 9. Sasa maana yake umefunga milango kwa wagombea wengine, kitu ambacho katiba ya nchi ikubali. Freedom of association. Yaani wewe unavyotuona sisi mawakili tushinde kulipa gharama. Yaani kwa wateja ambao wanatulipa sisi.
na
Shehe wangu sisi tunalipa, wala sio na wasiwasi.
alafu naomba nimuongezee pia hapo hapo kwenye mfumo wa uendeshaji mashauri hapa nchini kuna mashauri yanaenda kwa mifumo miwili. Kuna mfumo wa kwanza wa kulipwa na kuna mfumo mwingine tunaita pro bono. Pro bono hii hulipwi. Yaani umekuja hapo ofisini kwangu, umefika, umenielezea, naona una shida kweli ya kisheria na unahitaji huu msaada wa kisheria. Lakini nikiangalia mfukoni mwako sioni una fedha ya kunilipa, kulipia huduma yangu. Kwa hiyo mimi ninachofanya ninakuambia kwamba nitakusaidia bila malipo. Of course kuna taratibu zetu za ndani za kufuata kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatutakiwi kufanya kazi bila kulipwa. Hiyo tunafanya kwa mtindo huo.
Kwa hiyo kwa sisi hapa ni mawakili ambao tunaojitosheleza, kwa hiyo tunajilipa wenyewe. Hata ingekuwa hakuna kujilipa, hii kazi tungefanya kwa pro bono. Yaani hata tuseme wewe hapo kama mdau wa michezo, kwa sababu hata wewe leo na kesho, leo ni mwandishi wa habari, kesho unaweza ukaenda kugombea nafasi hiyo hiyo. Sasa wewe kama mtu ambaye ni mkereketwa wa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, umeona hapa hapako sahihi, ukaja kwa sababu mimi nakiona hiki ni tatizo na niko tayari kuchukua hatua, sema sasa sina uwezo. Moja, tunaweza kukufacilitate kwa hela. Mbili, tukakufacilitate kwa kutumia sasa taaluma yetu ambayo ndio hii, tukakuwakilisha mahakamani bila wewe kutulipa kitu chochote.
Bana, nadhani tumeridhishwa na content.